Nami katika maandiko kuielewa dira isiyokuwa na shaka ni ipi. Sikiliza rafiki, wewe ambaye unanisikia ukiwa mahali hapo kazini kwako, wangu unayetembea njiani, naam, hata wewe uliyekaa ukiwa na Biblia yako, fuatana nami kutambua na kuona na kugundua dira isiyokuwa na shaka ni dira ipi? Dira maana yake ni nini? Dira ni chombo ambacho kinatoa mwongozo kukufahamisha au kumfahamisha mtu ni wapi alipotoka, ni wapi alipo na ni wapi anapoelekea. Marubani wanaoongoza ndege lazima wawe na dira. Dira kama kiongozi, dira kama mwongozo unaomuongoza ya kwamba ametoka nchi gani, ametoka nchi ipi, na kwa masaa yapi, anaelekea wapi, na atatumia dakika ngapi, na safari yake hewani itakuwaje. Bila kuwa na dira, bila kuwa na mwongozo huo, ndege haiwezi ikaruka. Mwisho wake ndege inaporuka na hatimaye dira ikakosekana, ramani ikapotea katikati, kinachokuja kutokea ni ajali au ndege hiyo kupotea kwa kukosa ramani na dira yake, na hatimaye majanga mengine yanatokea. Na hata wale manahodha wanaoongoza vyombo majini ni lazima wawe na dira, wawe na dira kuwaonesha mwongozo mahali wanakokwenda, mahali walikotoka na mahali walipo. Kwa hiyo dira ni ya msingi sana katika maisha yetu na hata katika familia yako, kama ambavyo tutaendelea kujifunza kwa mama ambaye anatuletea masomo ya kaya na familia. Familia vile vile isipokuwa na dira, yaani familia haina mwongozo kwamba kwa mwaka huu familia yetu itasafiri kwa namna gani, kuna moja, mbili, tatu tunapanga kama familia kufanya. Familia ikisafiri bila dira ambayo ni mwongozo, hiyo familia haiwezi kasonga mbele. Mwanafunzi vile vile, ukiwa mwanafunzi unasoma bila kuwa na dira ya hapo ulipo, unapokwenda na ulipotoka, ni vigumu sana kufanikiwa katika maisha yako ya masomo. Kwa hiyo dira ni chombo cha muhimu sana katika maisha yetu. Naam, serikali zote duniani zina dira, zinaongozwa kwa kutumia dira ambayo inatoa na kuonesha mwongozo. Serikali ya Tanzania ina dira ambayo inakuwa kama kipimo cha kuonesha ya kwamba kwa robo ya kwanza ya mwaka serikali imesafirije, nini kimefanyika na mapungufu ni yapi. Lakini hiyo hiyo dira bado inaendelea kuionesha serikali ni mambo yapi ambayo yanatakiwa yafanyike katika robo ya pili na robo ya tatu na robo ya nne kwa kukamilisha mwaka, ili tujue ni wapi tumefanikiwa na wapi hatujafanikiwa. Hata makanisa yote duniani kwa madhehebu yao yote, kila kanisa lina dira, lina mwongozo ambao unatoa utaratibu nini kifanyike, taratibu za kanisa au dhehebu husika yani ni yapi. Kwa hiyo dira kila sehemu na kila mahali dira hutumika kuonesha mwongozo mahali ambako watu wametoka, mahali ambapo watu wamefika na mahali ambapo watu wanaelekea. Somo letu linasema dira isiyo na shaka. Dira isiyo na shaka ni dira ipi? Nimejaribu kuzungumzia habari ya dira kadhaa katika ulimwengu huu. Kuna dira inayoonyesha pande kuu nne za dunia, lakini dira hii imetengenezwa na wanadamu. Na hata hizi dira zingine za serikali, serikali inakaa huenda kwa kupitia chombo ambacho ni bunge, wanapendekeza dira ambayo itaongoza nchi, katiba. Hiyo ni dira ya nchi. Hivyo basi dira zote hizo ambazo nimezisema ni dira ambazo zimetengenezwa na wanadamu, zimeandaliwa na wanadamu, na hata inafika mahali fulani hizo dira zinarekebishwa. Miongozo hiyo inarekebishwa kwa kutoa vipengele kadhaa au kwa kuongeza kipengele fulani. Lakini dira ambayo tunakwenda kujifunza jioni ya leo, tunakwenda kujua ni dira ipi na ni dira ipi ambayo Haijatengenezwa na mwanadamu. Naam, katika ulimwengu mzima, mahali popote, miongozo yote ambayo ni dira kuongoza shirika, kuongoza serikali, kuongoza madhehebu na makanisa na hata familia, dira hizo zote zimetengenezwa na kuandaliwa na mwanadamu. Dira ambayo tunakwenda kujifunza jioni ya leo linaitwa Biblia. Biblia, dira isiyo na shaka, dira isiyo na shaka. Je, Biblia ni dira isiyokuwa na shaka? Leo kuna nadharia, kuna misemo, kuna fikra mbalimbali za wanadamu ambao wenda wamekula ugali wakashiba, wenda wengine wamekula michembe wakashiba, wenda wengine kwa sababu ya elimu yao, namna ambavyo wanajidanganya kusoma sana, wanakuja na nadharia mbalimbali, wanakuja na misemo na mambo mbalimbali juu ya Biblia. Wengine wanasema Biblia tu ni hadithi ambayo watu wawili watatu walikaa mahali fulani wakaanza kusema, kwa sababu mahali ambapo watu ni wengi lazima utaratibu uwepo. Kwa hiyo watu fulani wakakaa wakaangalia ya kwamba ili mtu akioa mwingine asichukue mke wake, kwa sababu huyo akichukua mke wake na anaona yaweza kuwa yakaibuka fujo. Au watu wakakaa wakasema, sasa tukae tubuni mambo ambayo yatatufanya sisi wanadamu tuweze kuishi kwa kuheshimiana. Hivyo basi ni watu wawili watatu wakakaa wakaanza kuandika Biblia kwamba iwasaidie au kuwasaidia wanadamu katika utaratibu wa kuishi. Kwa hiyo wengine wanasema Biblia takatifu imeandaliwa na kuandikwa na watu tu, na hivyo kwa sababu imeandaliwa na kuandikwa na watu tu, hakuna haja yoyote, hakuna haja yoyote ya kuiheshimu Biblia, hakuna haja yoyote ya kuifuata Biblia. Na wao wana sababu hizo za msingi kwao ambazo tunaenda kuiuliza njia kuu, tunaenda kuuliza kwenye njia kuu, itatuelekeza tuoneshwe na tuelekezwe ni wapi mapito ya zamani yanavyosema katika Biblia, yanayohusu Biblia yamezungumzwaje. Wazee wetu wa zamani, manabii, mitume na hata Yesu mwenyewe, Biblia aliizungumziaje? Na msomaji wangu,
Naam.
unapokaa tayari,
Naam.
niwadokeze wasikilizaji na wanaotutazama mambo haya machache. Biblia itabaki kuwa dira au mwongozo isiyokuwa na shaka kwa sababu zifuatazo. Biblia itabaki kuwa dira ya kuwaongoza watu na zaidi yake haina shaka kwa sababu zifuatazo. Sababu namba moja, Biblia ni kitabu cha pekee sana. Ni kitabu cha pekee ambacho kina mkusanyiko wa vitabu 66. Ninamaanisha muunganiko wa kitabu cha Agano la Kale na muunganiko wa kitabu cha Agano Jipya, ambavyo kwa pamoja vinakamilisha idadi ya vitabu 66. Agano Jipya ikiwa na vitabu 27 na Agano la Kale likiwa na vitabu 39. Kwa hiyo jumla yake vitabu vinakuwa vitabu 66. Neno la Mungu, Biblia isiyokuwa na shaka, ina mkusanyiko wa vitabu 66. Lakini kitabu hiki, Dira Isiyokuwa na Shaka, ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi zaidi ya 40 na zaidi. Sasa hao waandishi kila mmoja aliandika kwa wakati wake na kila mmoja aliandika kwa nyakati zake, na hakuna hata wawili waliokaa pamoja wakasemezana kwamba tuweze kuandika Biblia kwa mtiririko huu. Hapana, kila mmoja aliandika kwa wakati wake na mahali alipokuwa. Na Biblia hii, Dira Isiyokuwa na Shaka, imeandikwa kwa zaidi ya miaka 1600 iliyopita. Hii ni dira isiyokuwa na shaka. Unaweza kutambua na kuona namna ambavyo Dira hii isiyokuwa na shaka ni tofauti na dira zote ambazo zimewahi kutengenezwa na wanadamu katika ulimwengu huu. Dira isiyokuwa na shaka iliandikwa na watu tofauti tofauti kama nilivyosema, na kwa nyakati tofauti tofauti waliandika Biblia hii. Dira isiyokuwa na shaka iliandikwa na wasomi, watu ambao walikuwa na elimu. Biblia, dira isiyokuwa na shaka, imeandikwa na watu ambao ni wakulima. Biblia imeandikwa na madaktari. Biblia imeandikwa na watu ambao hawakwenda shule kabisa, tofauti na dira zote ambazo leo katika ulimwengu huu, ili jambo likubalike kwa watu na waheshimiwa wakakiheshimu, ni lazima wanazuoni, waadhiri wakubwa, watu wenye masters na degree zao waweke mikono yao, ndipo hiyo ikubalike. Lakini sivyo ilivyo kwa dira isiyokuwa na shaka. Imeandikwa kwa watu tofauti. Ni kwa sababu gani tunaenda kujifunza? Ni kwa sababu gani dira hii imeandikwa na watu tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti, na hata wale wasiokuwa wasomi, lakini hauwezi ukatambua ya kwamba hichi kitabu fulani haikuandikwa na mtu ambaye si msomi, au kitabu fulani iliandikwa na mtu aliyekuwa msomi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu dira hii isiyokuwa na shaka kulikuwepo na mtu aliyekuwa akiongoza kazi zote zilizokuwa zikifanyika katika kukiandaa, na huyu si mwingine wala si mwanadamu yeyote, huyu ni Mungu mwenyewe. Msomaji, twende katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Katika kitabu hicho tunakwenda kujua, je, ni nani ambaye alisimamia chombo hiki? Ni nani mmiliki wa chombo hiki? Kama wengine wanavyofikiri ni watu fulani tu waliokaa wakatunga hadithi zao wakatuletea. Wengine wanaamini ya kwamba Biblia imeandikwa na wazungu, na kwa sababu imeandikwa na wazungu ni ya wazungu, na hivyo hatupaswi kuenendana na mambo ya kizungu. Sikiliza kitabu kinachosema. Kinasemaje kitabu hicho cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21?
Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Kwa maana unabii huu haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
bali wanadamu hao walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Jioni ya leo, sikiliza rafiki yangu ambaye uko mahali hapo unapofanya kazi. Sikiliza wewe ambaye uko nyumbani hapo ukiendelea na shughuli zako. Biblia, dira isiyokuwa na shaka, haikuandaliwa na mwanadamu yoyote, haikuandaliwa na mtu yeyote, bali hao wanadamu ambao walijazwa Roho katika kuiandika waliandaliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Biblia hii, dira isiyokuwa na shaka, ni kitabu ambacho waliokiandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana hakuna wanadamu waliokaa mahali fulani kwa mapenzi yao wakaona waiandike Biblia, bali kitabu kinatuambia dira hii iliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anza kuondoa fikra potofu ya kwamba Biblia ni hadithi ya watu fulani waliokaa na kupanga ya kwamba walete mambo haya kutoka kwa wazungu kuja kutuongoza na kutuelekeza. Hapana, dira isiyokuwa na shaka ni ya Mungu mwenyewe, na ndiyo maana hakuna mwanadamu ambaye anapaswa kuitilia mashaka Biblia.
Amina.
Hakuna mwanadamu ambaye anapaswa kuwa na mashaka juu ya Biblia. Ni maandiko matakatifu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
Ndiyo, neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kanyaga twende. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki.
Ndiyo, sikiliza. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufanya nini?
Kwa mafundisho.
Kwa mafundisho. Hivyo kila aya katika Biblia, Kila andiko katika Biblia sio ya hivi hivi, limevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki zangu, tunaendelea kutambua na kugundua ya kwamba hii Biblia ambayo ni dira isiyokuwa na shaka, ambayo imetupasa sisi sote kama wanadamu kuiheshimu na kuyatii yaliyo ndani humo, kwa sababu maneno hayo yamevuviwa na Mungu, na pamoja na kuvuviwa na Mungu, maneno hayo yanatuongoza, yanafaa kukufundisha, yanafaa kukupa adabu ili mtu aweze kukamilika. Kwa hiyo neno hili la Mungu halipaswi mwanadamu yeyote kulichukulia hivi hivi kwamba ni hadithi ambazo tu ni kama hadithi zingine ambazo tumezisoma, hadithi zile kama riwaya. Kuna watu wamesoma habari za Mabula the Farmer, kuna watu wamesoma Joka la Mdimu, kuna watu wamesoma Takadini, kuna watu wamesoma Ngoswe Zembe Kitovu cha Uzembe. Kwa hiyo wanaposoma hayo wanadhani Biblia pia imeandaliwa kwa design hiyo. Hapana, Biblia ni neno takatifu la Mungu mwenyewe. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Thesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Hayo si mawazo ya kibinadamu. Maandiko matakatifu si mawazo ya mwanadamu yeyote. Twende msomaji wangu.
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya 2 mstari wa 3.
sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 anasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Changamka twende. Anasemaje? Kwa maana maonyo hayo sio ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila.
wala ya uchafu, wala ya hila.
Kwa hiyo hayo ni maneno matakatifu, sio maneno machafu, sio maneno ya hila, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yameletwa ili kutuongoza wanadamu na hatimaye tusafiri katika njia iliyokuu salama, na mwisho Yesu ajapo atukute tumesimama katika njia kuu na hatimaye tumlaki kwenda kupumzika kule mbinguni.
Amina.
Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 30 mstari wa 5 hadi 6. Je, neno hili lafaa kupunguziwa neno lolote au kuongezewa neno? Neno hili dira isiyokuwa na shaka, maana tumeona dira hizi zingine zote ambazo zinaandaliwa na wanadamu, baada ya muda fulani kupita, bunge linaweza likakaa likatoa pendekezo, wakahitaji vifungu vingine katika Biblia, katika katiba, vifungu vingine katika katiba viondolewe na vingine viongezwe.
Mithali
Je, hii dira isiyokuwa na shaka na lenyewe inapaswa kuongezewa au kuondolewa maneno mengine? Kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 5 hadi 6.
anasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Nasemaje? Kila neno la Mungu limehakikishwa. Haleluya!
Amina.
Kila neno la Mungu limefanyiwa nini?
Limehakikishwa.
Kanyaga twende.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Usiongeze neno katika maneno.
Yake asije akakulaumu
Ehe. Yaani ukiongeza neno, yeye atakulaumu aliyekiandaa, aliyekiandika Mungu mwenyewe.
ukaonekana u mwongo
Alafu wewe utaonekana wewe ni mwongo. Lakini leo katika ulimwengu wa sasa kuna watu wameondoa baadhi ya maneno fulani katika dira isiyokuwa na shaka. Kuna wengine wameongeza maneno yao. Jioni ya leo Biblia inatuambia ukiondoa neno lolote katika Biblia, Mungu atakuona wewe ni mwongo, na unapoonekana wewe ni mwongo mbele za Mungu, ni hakika mbinguni hauendi. Maana waongo waendi wapi?
mbinguni.
Hii dira isiyokuwa na shaka, maandiko matakatifu, Biblia haihitajiki mwanadamu awaye yote kuondoa mmoja hata nukta moja katika kitabu hiki, wala hapaswi mwanadamu yeyote kupunguza hata nukta moja wala kuongeza katika kitabu hiki. Kitabu hiki kimejitosheleza. Kitabu hiki kinajiongoza yenyewe. Haihitaji mwanadamu aongeze ujuzi wa kutoa wala kuongeza katika kitabu hiki. Twende katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 26 hadi 27.
Luka 20
Na 4. Luka 24 mstari Wa 26 kuelekea 27. Kanyaga twende msomaji wangu. Naam.
Anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kukataliwa katika utukufu?
Anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso hayo na kukataliwa katika utukufu?
Akaanza kutoka Musa
Akaanza kuanzia Musa huko na manabii wote.
na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Mungu anasema kuanzia Musa na manabii wote, yeye Mungu mwenyewe akawaongoza katika maandiko ambayo yalikuwa yakimuhusu yeye mwenyewe. Haleluya! Kumbe maandiko matakatifu hayamuhusu mwanadamu yeyote, yanamuhusu Mungu mwenyewe.
Amina.
Maana kwenye maandiko tunajifunza habari za nani?
Za Mungu.
Habari za Mungu, habari za Mungu. Kwa hiyo manabii wote, mitume wote na hata Yesu mwenyewe ameyatumia maandiko kwa ukamilifu wake, maana hata yeye Yesu alithamini akijua ni neno la Mungu ambalo halipaswi kuchezewa wala kutiwa shaka. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ni neno ambalo limekamilika, ni dira isiyokuwa na shaka. Na niwaambie jioni ya leo, kama tutaamua kuitii dira isiyokuwa na shaka, kama tutaamua kuisikia sauti ya Yesu, kuisikia sauti ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, dira isiyokuwa na shaka, haleluya, Yesu ajapo tutamuona, na zaidi sana tutaishi naye katika makao ya milele.
Amina.
Twende hapo hapo katika kitabu cha Luka 24, kasome mstari wa 44 mpaka 45. Luka 24 44 hadi 45. Kanyaga twende mtumishi.
Kawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
Kisha akamwambia, sikilizeni rafiki zangu, ndiyo maana tunawaambieni tusimame katika njia iliyo kuu. Hii njia iliyo kuu tukisimama kwayo tutakwenda kuuliza sasa ni wapi mapito ya zamani yalivyokuwa. Biblia inasema yenyewe na wala si mwanadamu yeyote, ni maneno ya Mungu matakatifu yanasema katika kitabu cha Luka 24 44 hadi 45. Kanyaga twende msomaji,
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
twende. Yote lazima yatimie ambayo yaliandikwa kumuhusu Yesu katika manabii na Torati yote. Kwa hiyo ni kitabu, ni mwongozo, ni dira ambayo kila mwanadamu ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu anapaswa kuiheshimu na kuitii sauti ya Mungu kupitia maandiko hayo matakatifu. Warumi sura ya 15 mstari wa 4.
Warumi 15 aya 4.
Ndiyo.
Inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu yaliyotangulia kuandikwa, yani Agano la Kale, yaliandikwa ili kutufundisha sisi
ili kwa saburi na faraja ya maandiko
kwa saburi na faraja ya maandiko
tupate kuwa na tumaini.
tupate kuwa na matumaini. Haleluya!
Amina.
Hata Agano la Kale halijaisha, sio kwamba limekosa nguvu kama wengine ambavyo leo wanafundisha katika njia zao walizonazo, waliosimama katika njia ambazo ziko pembezoni mwa njia kuu, wamesimama mitaroni, wamesimama kwenye njia za vichochoroni, wamesimama kwenye makorido, wanaanza kuhubiri na kufundisha kwamba Agano la Kale halifai tena kwa sababu lilikwisha pita, na hivyo sasa limekuja Agano Jipya, na kwa sababu Agano Jipya limekuja, Agano la Kale halifai tena. Biblia inasema la hasha, la hasha. Hata yaliyoandikwa zamani zamani, Agano la Kale yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi. Ndiyo maana watu wa Mungu waliosimama katika dira iliyo kuu katika vitabu 66, Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27, kukamilisha kile ambacho Bwana anasema ya kwamba hata hayo ya zamani yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi. Yeremia 42 mstari wa 6 yenyewe inasemaje? Je, tunapaswa kuiamini sasa? Kitabu cha Yeremia 42 sura mstari wa 6, sura ya 20, sura ya 42, Yeremia 42 mstari ule wa 6.
Naam.
Nasemaje mtumishi?
Neno la Bwana linasema, likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya Bwana.
Linasemaje? Likiwa jema au likiwa baya. Haleluya!
Amina.
Yaani maandiko yaliyoandikwa yawe mabaya au yawe mazuri, unachopaswa, ninachopaswa, tunachopaswa kukifanya ni kufanya nini wapendwa? Ni kuitii sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu wetu.
Sauti ya Bwana. Kuna wengine wakisoma Biblia kwa sababu yuko kwenye njia ambayo sio njia kuu, wenda nasafiri kwenye njia ya uchochoro uchochoro, wanasema Waingereza panya road, na sasa wako kwenye hizo barabara. Anaposoma vifungu fulani kwenye Biblia linamgusa katika hiyo njia, anasema la, haya mafungu haya mimi hayanihusu, na kwa sababu sasa hayanihusu, yananigusa, yananikosesha kile ninachokifanya. Kwa sababu anayafanya nje ya utaratibu, anaamua kuyaondoa baadhi ya mafungu fulani. Sikiliza, neno la Mungu liwe linakupatia faraja, liwe linakuchoma. Sikiliza, haupaswi kupuuzia maandiko matakatifu. Unapaswa na tunapaswa kuyatii jinsi yalivyo. Haleluya!
Amen.
Tunapaswa kuyatii jinsi yalivyo.
Amina.
Hakuna mwanadamu aliyeruhusiwa kuongeza wala kupunguza wala kupuuzia maandiko matakatifu. Na ndiyo maana kwa wiki tatu tutakuwa tukijifunza namna ya kusimama katika njia kuu. Hii ndiyo njia kuu ambayo hii ni dira kwa ajili ya maisha yetu. Kila mmoja wetu anasafiri, tuko kwenye safari, tupo duniani, kila mmoja anasafiri na anatamani Yesu arudi aende mbinguni. Utaendaje mbinguni rafiki, kama haujasimama katika njia kuu? Utaendaje? Utaendaje mbinguni ikiwa wewe umeacha njia kuu na upo unatembea kwenye uchochoro? Kama uko kwenye uchochoro, sikiliza, mara nyingi hata katika maisha yetu ya kila siku, wanaotembea kwenye uchochoro ndio wanaokuwa wa kwanza kuumizwa na vibaka. Haleluya!
Amina.
Ndio wanaolia kuumizwa na vibaka. Ukitembea katika njia kuu, vibaka watakuvizia saa ngapi? Maana uko kwenye uwazi, uko kwenye barabara kuu ambapo unaonekana wazi ukiwa unatembea. Sasa nenda kwenye uchochoro, ujidai wewe ni wa mjini, utuambie kama hutapiga yowe kwamba simu yako ya tachi imeenda. Na hata wewe ambaye unanisikiliza, unasafiri kwenda mbinguni na haujasimama katika njia iliyo kuu, mpaka sasa unatembea kwenye uchochoro. Kinachokuja mbele yako ni kukutana na vibaka. Vibaka hao ni akina nani? Ni wale ambao hawatakuelekeza katika dira ambayo haitakiwi kuwa na shaka juu yake. Ni wale ambao watakufundisha kukutoa katika njia kuu na kukupeleka katika uchochoro. Na mwisho utasafiri kwenye uchochoro. Yesu anapokuja atakwambia, tokeni kwangu ninyi nyote mtendao nini? Maovu.
Maovu.
Na huku utajidai na ulijidai kwamba unaomba sana, ulikuwa mwombezi sana, na hata ukaandika mabango ukaweka mahali fulani, karibu maombi ni bure masaa yote 24. Pamoja na hayo unatembea kwenye uchochoro, hauko kwenye barabara kuu, hauko kwenye njia kuu. Yesu atakapokuja atakwambia, toka kwangu wewe utendaye maovu. Na jioni ya leo wito ni kurudi kwenye njia iliyo kuu, na tunaporudi kwenye njia iliyo kuu tutajiuliza, tutaulizana na kupata majibu yetu kwenye mwongozo usiokuwa na shaka kwamba njia ambayo tunapaswa kuipitia ni njia zipi, mapito ya zamani ni yapi? Msomaji, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Twende kitabu cha Yohana
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10,
sura ya 12 kanyaga 47 hadi 48.
12, 47 hadi 48.
Ndio. Je, haya maneno yana faida kwa ajili ya maisha yetu ya umilele? Maneno haya au dira isiyokuwa na shaka itatumikaje Yesu anapokuja kuwachukua wale ambao wamekubali kuifuata dira isiyokuwa na shaka? Je, kuna umuhimu wa dira isiyokuwa na shaka katika maisha yetu ya Ukristo? Kanyaga twende.
Anasema, na mtu akiyasikia maneno yangu
Anasemaje? Na mtu akiyasikia maneno yake asiyashike,
asiyashike, mimi simhukumu,
yeye hamhukumu,
Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu,
Yeye hakuja kuhukumu ulimwengu,
ila niuokoe ulimwengu.
ili yeye alikuja ili uokoe nini?
Ulimwengu.
Anayeyasikia maneno ya nani? Ya Mungu na kuyatii, matokeo yake ni kuyapata makao ya milele.
Ya Mungu.
Haleluya!
Amen.
Wanaoisikia sauti ya Mungu, dira isiyokuwa na shaka, na kuifuata na kuisikia na kuyafanya mapenzi ya Mungu, matokeo yao wameandaliwa ufalme usiokuwa na mwisho, wameandaliwa ufalme wa milele. Na hatari yake sasa, wale ambao hawataitii, kusikia wanasikia, kama ambavyo ninahubiri sasa, kuna watu ambao wanayasikia haya, lakini kuyatenda, kuyashika na kuyafanyia kazi kwao haiwezekani. Wanasikia na kuyaacha na kuyapuuza. Sikiliza, hatari itakayokupata, hatari itakayowapata watu kama hao, Yesu atakapokuja majina yao hayataonekana katika ufalme wa milele. Na jioni ya leo rafiki, kama kuitii, kama kusikia tu sauti ya Yesu, sauti ya Mungu na kufanya mapenzi yake, ni tiketi yako wewe kuwa mmoja kati ya wale watakaoirithi ufalme wa Mungu. Ni kwa nini wewe usiwe miongoni mwa wale ambao jioni ya leo kwa mafundisho haya yamekuondolea shaka juu ya Biblia, yamekuondolea maswali juu ya Biblia kwamba Biblia ni ya Mungu? Na je, tunapaswa kuiamini? Tumepata kujifunza, tunapaswa kuiamini, tunapaswa kuitii. Kwa nini uikose mbingu? Ni kwa nini uikose mbingu? Maadamu upo unasikiliza, umekaa unasikiliza, uko nyumbani ukiwa unaosha vyombo unasikiliza maneno haya, uko kwenye duka lako unauza, lakini maneno haya unayasikia. Mungu anachohitaji sio kusikia tu, usikie na uyashike. Unapoyashika, fuata yanayokuelekeza katika Biblia, katika mafungu hayo. Haupaswi kupunguza, haupaswi wala tupaswi kuyapuuzia maandiko matakatifu. Haleluya, haleluya. 17 na mstari wa 17.
17 17 17 Yohana.
Hili neno, hii dira isiyokuwa na shaka, maneno haya matakatifu, dira isiyokuwa na shaka, je, ni ya kweli kwamba ukiyatii?
Ndiyo.
Maana tumetoka kusoma ya kwamba ukiyasikia na kuyatii, mbele yako au matokeo yake ni kuyarithi makao yale ambayo tayari amewaandalia wale ambao watatii na kusikia na kuyafuata. Je, haya maneno sasa, hii dira isiyokuwa na shaka ni ya kweli na ya kuaminika? Yohana 17:17 imeandikwa,
Imeandikwa, watakase kwa ile kweli,
watakase kwa ile kweli,
neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndilo kweli. Neno la Mungu ndilo linalotutakasa. Maana ya kutakasa ni kukusafisha, kutusafisha. Neno la Mungu peke yake ndilo lenye uwezo wa kututakasa, uwezo wa kutusafisha. Hivyo jioni ya leo neno la Mungu ni la kweli. Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu ni la kweli.
Amen.
Biblia sio hadithi. Biblia sio historia ambazo tu ni za kubunibuni na za kupita. Biblia ni maandiko ya kweli na ndani yake kuna uzima. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39.
Yohana 5,
Mstari wa 39.
Yohana 5:39.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linasema, wayachunguza maandiko
Linasemaje? Wayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
kwa sababu mnadhani ndani yake kuna uzima wa milele,
na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
na hayo ndiyo yanayomshuhudia Yesu. Sikiliza, Yesu anazungumza na wanafunzi wake wakiwemo na Wayahudi ambao walikuwa wanayasoma, lakini maneno hayo hawayaamini. Yesu anawaambia, japo kwamba mnasoma maneno haya na lengo lenu kuyasoma, mnadhani ndani yake kuna nini?
Uzima.
Kuna uzima. Na hata sisi leo tunapojifunza na kuyachunguza maandiko matakatifu, dira isiyokuwa na shaka, lengo letu, matamanio yetu ni kupata uzima wa milele ndani yake, na ndivyo ilivyo. Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Neno la Mungu ni la kweli, neno la Mungu linatutakasa, na hivyo hatupaswi kuwa na maswali juu ya maandiko matakatifu. Hatupaswi kuihofia dira isiyokuwa na shaka. Hii ni dira ambayo haisemi uongo, dira ambayo haikuandaliwa na wanadamu, dira ambayo Mungu mwenyewe alitia kidole chake Akielekeza wanadamu waandike nini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hivyo jioni ya leo ni kuombe wewe ambaye ulikuwa unaidharau Biblia, unaiona kama ni kitabu cha hadithi fulani, unaiona Biblia kama ni riwaya fulani, Biblia hauijali. Sikiliza, japo kwamba wewe uijali, ndani yake kuna uzima wa milele. Na kutokujali Biblia kwako ni kukuandalia, ni kujiandalia mazingira ya kupata maangamizi katika moto wa milele ambao umeandaliwa kwa wale ambao hawaifuati, hawaitii wala hawaisikii Biblia. Kitabu cha Matendo sura ya 24, Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 14, tutaruka na kusoma mstari wa 16.
Na
Twende kitabu cha Matendo sura ya 24 mstari wa 14 na 16. Neno la Bwana linasemaje?
linasema, ila neno hili naungama kwako, ya kwamba kwa njia ile ambayo waita uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yanayopatana na Torati yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii.
Linasema ndiyo, naam, naam, ndiyo. Akiamini yote yanayotokana na Torati yaliyoandikwa katika vyuo vya nini?
Vya manabii.
Vya manabii. Manabii wameandika, akina Isaya, akina Zekaria, akina Ezekia, watu wameandika maandiko matakatifu, na hayo kwa sababu yaliandikwa ili kutuongoza sisi na hatimaye tukaishi maisha ya umilele. Mbinguni watakaoingia ni wale tu watakaoikubali Biblia kama dira isiyokuwa na shaka katika maisha yao, na sio tu kuikubali, rafiki yangu. Hatua ya pili, ukisha ikubali Biblia, hatua ya pili ni kuifuata Biblia. Na unapoifuata Biblia unapaswa kufanya na kuyaishi yote yaliyoandikwa humo, maana ndani yake kwa kuyaishi kuna uzima wa milele ambao Mungu tayari ameuandaa kwa ajili ya watu wake wanaosikia, wanaoliamini pamoja na kuyaishi maneno yaliyoandikwa katika kitabu hicho.
Amina.
Kitabu cha Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17.
na sura ya 3 16 hadi 17 imeandikwa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Naam. Naam. Tunarudia kusoma na kutangaza ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki,
na kwa kuadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa ili apate kutenda kila tendo jema.
Jema.
Sikiliza rafiki yangu, wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia ukiwa nyumbani, uko mahali fulani, umekaa na Biblia yako, kalamu na karatasi, ukiwa unayafuatilia haya, neno la Mungu jioni ya leo linatuhakikishia ya kwamba kila andiko linalopatikana katika dira isiyokuwa na shaka, maandiko hayo, mafungu yote yanafaa kumwadibisha mwanadamu, yanafaa kumfundisha mwanadamu, yanafaa kumwandaa mwanadamu kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambao umekaribia. Rafiki zangu, muda si mrefu Yesu anakuja, na Yesu anapokuja anakuja na ajenda moja, anakuja kuwatua wale ambao walikubali na kuiamini Biblia na kuyaishi yote yaliyoandikwa humo na kuwaongoza katika kumfahamu Mungu na kufikia kiwango cha kumpendeza Mungu ajapo hao watu na sisi tukiwepo, tumlaki Bwana ajapo mawinguni, tumlaki Kristo ajapo mawinguni. Jioni ya leo tunaposoma kitabu cha Zaburi 100, Zaburi 119 mstari wa 11. Je, haya maandiko matakatifu dira isiyokuwa na shaka inaweza ikatuokoa kutoka dhambini? Inaweza ikatuondolea dhambi? Kitabu cha Zaburi 119 na fungu lile la 11, twende.
Imeandikwa, Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Imeandikwa, Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Ukiliweka neno la Bwana, ukiliweka neno la Bwana katika moyo wako, sikiliza rafiki, hautamtenda Bwana dhambi. Wanadamu katika ulimwengu wa sasa wametumbukia katika dhambi. Watu wanafurahishwa na dhambi, watu wanapenda dhambi, na kupenda dhambi huko kumewafanya kuwa mbali na neno la Mungu. Neno la Mungu alipo katika mioyo ya wanadamu. Na hata sasa kuna wengine ambao wakisikia sauti hii likitangaza neno la Bwana, kuna watu wengine wanachukia, kuna watu wengine wanakasirika. Sikiliza, wewe usikasirike. Maneno yanayotangazwa hapa sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu muumbaji, Mungu mfalme, Mungu aliyekuumba wewe, ambaye makusudi yake wewe kwako wewe ni kumcha, ni kusikiliza sauti yake, ni kuyafanya mapenzi yake, ili ajapo tukaishi katika makao yale ambayo ametuandalia tayari kwa ajili ya umilele. Jioni ya leo nikusii, weka neno la Mungu katika moyo wako. Ukiliweka neno la Mungu katika moyo wako, hautamtenda Bwana dhambi.
Amen.
Na kwa sababu hautamtenda Bwana dhambi, utakuwa ni raia ambaye anajiandaa kuingia katika paradiso ya mbinguni. Jioni ya leo, ni ya kutomtenda Bwana dhambi, ni ya kutomtenda Bwana dhambi kwa kuliweka neno lake katika moyo wako. Tuliweke neno la Bwana katika mioyo yetu. Ubishi usiokuwa na maana, upingaji usiokuwa na maana, wakati ni neno la Mungu, ni dira isiyokuwa na shaka. Unapoendelea kuipinga neno la Mungu, ni kana kwamba unamwambia Mungu hafai chochote, kana kwamba unamwambia Mungu haelewi chochote, na kana kwamba unamwambia Mungu hafai katika maisha yako, ni kana kwamba unamwambia Mungu haelewi chochote. Sikiliza, jioni ya leo tuweke neno la Bwana katika mioyo yetu, tuweke neno la Bwana katika mioyo yetu. Kitabu cha Zaburi 119 na fungu lile la 105, tunapoelekea kufunga mahubiri yetu jioni ya leo. Kitabu cha Zaburi 119 na fungu lile la 105, kuna maandiko ambayo tunayapata katika mafungu hayo.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasemaje?
Linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndio. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Sikiliza rafiki, ikiwa utakataa kuitii Biblia, kama utakataa kuongozwa na Biblia, sikiliza, wewe utabaki kuwa gizani rafiki. Njia yako itabaki katika giza tororo, na njia zako zinapobaki katika giza tororo, utaendelea kufanya dhambi, maana hakuna mwanga unaomulika njia zako, hakuna taa inayomulika njia zako. Utaendelea kuishi katika dhambi, utaendelea kufanya maovu, utaendelea kufanya dhambi za kila aina, na mwisho wako ni kupata uangamivu wa milele, ni kupotea milele. Jioni ya leo, jioni ya leo, ni kwa nini usiungane pamoja nami? Ni kwa nini usiungane pamoja nami kusema ya kwamba niko tayari neno la Mungu kuwa taa ya miguu yangu, neno la Mungu kuwa mwanga wa njia zangu, ili ninapomulikiwa na neno la Mungu nitazidi kubaki katika njia kuu, na nitakapozidi kubaki katika njia kuu ndivyo ambavyo nitaendelea kusafiri salama. Sitayumbishwa, sitatoka barabara kuu na kwenda pembeni kwa mafundisho ambayo siyo ya kweli. Maana kuna mafundisho ambayo yanawatoa watu katika njia ya kweli na hatimaye kuwapeleka katika upotevu, yanawatoa katika ukweli, yanawapeleka katika njia za uchochoro, njia ambazo mwisho wake ni kupotea milele. Jioni ya leo ninatamani kuona watu ambao wanasema, mimi pamoja na mhubiri, kila mmoja kwa nafsi yake, natamani kumwona naye sema, niko tayari kuiamini Biblia, na ninapoiamini Biblia, niko tayari Biblia kuwa mwanga wa njia zangu, niko tayari Biblia kuwa taa ya njia zangu, niko tayari kuongozwa na dira hii isiyokuwa na shaka, maana tumejifunza ni dira isiyokuwa na shaka, Ni maandiko yaliyovuviwa, ni maandiko ya neno la Mungu ambayo neno la Mungu na Roho Mtakatifu zikawavuvia watu wake, wakaandika kwa nyakati tofauti tofauti. Lengo lake ni kunifundisha mimi, lengo lake ni kukufundisha wewe, na mwisho wake tufikie utimilifu, na Yesu ajapo tumlaki ajapo mara ya pili. Jioni ya leo ni wakina nani wanaosema niko tayari kuongozwa na neno la Bwana? Na kwa majuma yote matatu, kwa namna ambavyo tutakwenda kujifunza masomo mbalimbali kutuelekeza katika dira iliyo kuu na hatimaye tukusimama katika njia iliyo kuu, niko tayari kufuata maandiko ya Mungu ya kwa namna ambavyo yatafundishwa katika viwanja hivi kupitia somo la kaya na familia. Neno la Bwana litakavyokuwa likisema, nitakuwa tayari kuishi hivyo katika familia yangu, nitakuwa tayari kuishi hivyo katika ndoa yangu, kama ni mtoto, kama ni kijana, kupitia masomo hayo nitakuwa tayari kuishi hivyo. Kama ni masomo ya afya yatakavyotuelekeza katika afya zetu, nitakuwa tayari kuishi vizuri kulingana na maandiko matakatifu ili niilinde afya yangu. Yesu aje anikute niko salama, nimesimama katika njia kuu, na hatimaye tumlaki twende mbinguni. Na hata kupitia maandiko matakatifu uko tayari kuyafuata kwa majuma matatu yatakavyofundishwa, kwa maana ni dira isiyokuwa na shaka. Wale ambao wanasema tuko tayari kuisikiliza sauti ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, maana ni dira isiyokuwa na shaka. Tuko tayari kuongozwa na maandiko matakatifu. Tuko tayari kubaki katika njia kuu. Watu wanaosema tuko tayari kusimama katika njia kuu, tuongozwe na neno la Mungu, tuongozwe na taa ya njia zetu ambalo ni neno la Mungu, taa ambayo haitazimika. Mengine yote yatapita, neno la Mungu litazidi kumulika. Je, wapo wanaosema kwa kweli, mimi kwa somo la leo nimekubali ya kwamba Biblia ni maandiko matakatifu na sio hadithi za kibinadamu, na sasa niko tayari kuongozwa na neno la Mungu aliye hai. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Na unapo wote kwa pamoja tunaikubali Biblia na tuko tayari kufuata mafundisho, tuko tayari kufuata maelekezo, tuko tayari kufuata miongozo yote ambayo dira hii isiyokuwa na shaka inatuelekeza kusafiri kwayo, ili Yesu anapokuja tumlaki tukapumzike mbinguni. Piga hatua, piga hatua rafiki, tuombe pamoja. Piga hatua, piga hatua rafiki, tuombe pamoja. Hakuna maisha ambayo yatakuwa na haueni. Hakuna maisha ambayo yatakupeleka mbinguni kama haujakubali neno la Mungu kuwa dira isiyokuwa na shaka, kama haujaikubali neno la Mungu kuongoza maisha yako, kama haujaikubali neno la Mungu kuwa taa ya njia zako. Ni sharti uikubali Biblia kuwa taa ya njia zako, uikubali Biblia kuwa mwanga wa njia zako, ili uwe raia mtarajiwa katika ufalme wa Mungu. Tofauti na hapo rafiki, tutakwenda na hadithi zetu, tutatembea kwenye uchochoro, tutadanganywa na hadithi za watu wengine, tutadanganywa na mambo mengine ya watu wasiokuwa waaminifu, na hatimaye Yesu ajapokuja hatutairithi ufalme wako, hatutairithi ufalme wake. Na jioni ya leo tunapomkaribisha mkuu wa huduma kutuweka mikononi mwa Mungu, kundi hili limekubali kutembea katika nuru ya Kristo, limekubali kutembea katika mwangaza wa neno la Mungu, limekubali kuongozwa na maandiko matakatifu. Na kwa namna ambavyo tutajifunza kwa majuma matatu, hawa wako tayari kufuata neno la Mungu. Karibu uwaombee, Bwana awabariki. Kwa namna ambavyo tumeanza mianzo hii ya kuitambulisha Biblia, maandiko matakatifu itakavyotuongoza katika masomo yote yaliyobaki, masomo yote yatakavyotuongoza katika masomo yaliyobaki, tutaongozwa na neno la Mungu rafiki. Hatutasoma neno ambalo liko nje ya neno la Mungu. Hatutasoma neno ambalo liko nje ya mwongozo huu Biblia. Na hivyo nikualike kila siku, njoo na Biblia yako. Kila neno nitakalokuwa nikilisema hapa utanifuatilia kulithibitisha kupitia Biblia ambayo utakuwa nalo. Kwa hiyo tutajifunza maandiko, na kwa majuma matatu tunaenda kujifunza mambo mengi sana ambayo wengine wamefundisha vibaya, wamefundisha kinyume, wametoa watu katika njia kuu na kuwapeleka katika uchochoro.
Jioni ya leo, mkuu wa huduma, karibu liweke kundi hili mikononi mwa Mungu. Liko tayari kuongozwa na maandiko matakatifu, wako tayari kuyatii yale ambayo tutajifunza kwa majuma matatu, na Yesu ajapo alikute kundi hili liko tayari na hatimaye kutwaliwa kwenda kuyarithi ufalme ule ambao uliandaliwa tayari kwa ajili yetu, ambao tunasikia na hatimaye kuyaishi. Karibu.
Basi tufumbe macho tuombe.